Kisha na hapo nimezidisha. Hii ndo raha ya kumwaga chai. Chukua maiki kidogo nikiendelea kunywa.
Kwanza BOSSKHAN huo jamaa jana hakufanya professional,
Unasema?
hakufanya vizuri kabisa. As mtu ambaye ako na TV yake, yani ana broadcast live kwa YouTube, hakufanya poa kabisa. Ingelikuwa watu wamekanyagana hapo, ama mtu amekuja na kisu, ama watu wametoana meno, sijui angeongea nini huyo jamaa.
So ndo nashanga, unajua mimi
Leo sasa nilisikia kwa Smart Girl ameweka kuwa ameulizwa what happened last night, sijui kama uliona,
Nipe mtaratara ili nijue takuwa ni
akasema kuwa HannaHabenta alimpigia wakiwa kwenye hiyo interview, mi nataka kuja, mi nataka kuja, akamwambia kuja.
Aha.
So hii ilikuwa najua yani, so anakuja.
So si kwamba mrembo kikojozi alikuja tu from nowhere, alipiga simu akaambiwa aje.
Yes, so Sabrina ndo nafikiri ilikuwa hajui. Nenda kwa Smart Girl utapata hiyo.
Ala.
So hakufanya kitu poa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nimeandika wapi? Inabidi tuingize kwenye kumbukumbu ya Taurati. New client. Monster babu hana. Mnacheka nini majirani? Hivi nikiwauliza mnacheka kitu gani mtanijibu? We Nyabugo, kinachowachekesha hapa ni kitu gani? Kinachowachekesha kama sio unafiki ni kitu gani kinawachekesha? Na mnijibu. Kijana, huyu kijana ni mpole sana. So sikuona tumemwingiza kwenye kitabu chetu kwa sababu anafaa. Tunapenda watu ambao hawana maneno na watu, hawana shida na watu. Unaona kuna watu hivyo. Ulivyofunga hicho kitabu chako ndio nimecheka. King Master amerudi nyumbani. Si nilimrudisha jana? Dunia Duara ulibadilisha jina kumbe na wewe. Unabadilisha jina unatoroka nini? Tutakujua tu ukibadilisha jina. Ngoja tumsikilize huyu. Huyu ni Yokozuna. Hello. Karo. Nilijua ni Yokozuna. Unavaaje jinsi chini juu, juu chini? Una akili timamu wewe? Kavae dera. Unavaa jinsi ya juu na chini. Unakuja kupigana ngumi za masumbu hapa saizi. Nilijua tu. Nipate dakika moja, ngoja ni. Okay. Huyu hana network, huyu wa juu. Shuka. Oh, Monster M, okay.
Wanisikia sasa?
Niambie bro.
Poa poa kabisa. Na mimi utanisign lini contract?
Wewe uko kwenye kitabu, wewe ni prime minister already.
Ndiyo nilikuwa nacheka mimi chini.
Wewe ni prime minister bwana. Kwenye kitabu cha kumbukumbu ya Taurati huwezi kusaulika. Upo.
Najua. Shukrani.
Mambo ni mengi TikTok. Huyu ni nani huyo? Eti majirani die hard. Watu msikilize.
Majirani.
Hello jirani, habari yako?
Poa, mambo.
Mambo poa jirani. Hebu nikuone abujubuju.
Eh, Si nilibadilisha jina hata kujifanya unijue.
Ngoja nione. Kwani mimi nimekuja kujua watu wote kwa internet. Sikukumbuki, I swear to God. Ulibadilisha jina nikakujuaje?
Ah,
Hem, fungua kamera nikujue.
nilikuwa najiita Eli. Eli ule mama mtoto mmoja. Umesahau. Mwenye nilikuambia unafanya.
Ah! Oh, nimekukumbuka. Mtoto wa jambo.
Ajambo, tunaendelea vizuri, amekuwa kuwa sasa.
Oh. Haya. Ulisikia kabla sijakushusha, ulisikia vita ambayo inaendelea Kaswende family walivyoenda kupigana vita kwa Obinna.
Ah, nilikuwa hata kwa hiyo live.
Eti Kaswende family pepi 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 pea Obinna, pea Obinna simu nionge naye pepi. Uliona hiyo mambo?
Kuliwaka majirani.
Huyu Apio.
Hey, lakini
Ngoja nimkanyage Apio kidogo. Ngoja nikanyage huyu Apio. Sasa Apio, una kazi ya kufly fly na kuingia na kutoka. Hujawahi kulipia visa. Haujawahi kupigia kutuma pesa ya choo ya kufagia uwanja. Sasa Apio utakuwa unaingia na kutoka tu from nowhere. Au tukulishe prep. Hivi ni prep inazuia mimba au ni prep inazuia? Sijaelewa. Apio, ukirudi kuingia na kutoka bila kuwa na visa hapa kitaeleweka. Thank you. Haya.
Majirani,
Ehe.
nilisikia mwingine akisema huyu Fatuma Nusu.
Eh. Fatuma Nusu.
Fatuma Nusu.
Ehe.
Si umejua?
Eh. Eh.
Umejua Fatuma Nusu?
Kwenda na mtaratara, si unajua kwenda na mtaratara, twende nalo haraka haraka.
Ah, so Fatuma Nusu akasema ati kukuwa na infection ni normal.
Si nimemsikia huyo takataka. Anawaibisha wanawake.
Hey.
Anawaambia you guys, it's normal.
Ha. Na
It's normal kunuka samaki, nikaambiwa udugu.
majirani, majirani.
Ehe. Eh?
Unaona kwanza hiyo yake nilisikia huyo mwenzake akimwambia alipewa dawa ya kuweka huko chini.
Dawa gani?
Unajua ukipewa dawa ya kuweka huko chini juu ya hiyo infection. Unajua ukipewa hiyo dawa majirani, unajua hiyo kitu inakuwa hiyo infection inakuanga ya nini? Ya hiyo chuma.
Unajua hujui kwenda na mtaratara.
Ndo nakuambia, unaona ukipewa hiyo dawa ya infection hiyo ya kuweka chini, hiyo infection inakuanga ile ya hata hiyo si ya choo, inakuanga hiyo yenye umepewa na mtu, inakuanga chronic ile mbaya.
Sasa inakuwaje anasema kwamba eti kwa mwanamke it's normal kunuka samaki? How? Kwani
Yeye maybe unajua ukikuwa mtu mwenye hauna msimamo, uko left right and center, uko huku uko huku, infection haiwezi isha, unaona. Alafu infection inakuanga like ukiwa mtu mwenye atulia haiwezi isha, haiwezi. Alafu unaona tuseme yeye ametibu ule mwenye mwenzake ajetibu, bado tu akirudi kwa huyo mwenzake haitaisha, bado iko. Unaona?
I swear to God, nataka ujifunze kwenda na mtaratara. From today, jifunze kutoka kwangu mimi mwalimu wako. Ya, unaongeaga taratibu, unatakia ujifunze.
Sawa
This kuanzia leo ukipanda juu.
sawa sawa.
Usiongee, yani ongea unajua hivi usiwe kama unauliza swali. Yani unaenda nalo. Kwa sababu utasababisha watu wanalala.
Aya.
Watu wanapenda uende vitu vya haraka haraka kidogo. Hebu ongeza, hebu jaribu tena tusikie. Unajua lazima nikufundishe kazi tunavyoenda.
Aya.
Ehe, twende nalo.
Ndo
Ehe.
nimesema hiyo maneno ya infection, hiyo ya kusema ati infection ni normal, sijaisikia mwanamke mwenye anafurahia kuwa na infection, sijawahi. Hiyo ndo mara yangu ya kwanza.
Ehe. Ehe.
Hiyo ndo mara yangu ya ati ni normal kukuwa na infection. Kukuwa na infection ni normal aje na ni ugonjwa?
Ndio nashangaa mimi mwenyewe sielewi.
Kitu yenye unawashwa, eh? Unawashwa utulii bwana, hata huwezi enjoy, si normal hiyo kitu, si normal.
Mbali na hayo yote, umesikia ambapo walikuwa wanapigania hiyo kitu, eti walinyonya mpaka wako Hannah Benta akaondoka na nyama.
Na alisema
Unajua kumbe hajatairiwa, eti aliondoka na nyama kwa meno. Yaani Hannah Benta anang'ania mgulusi ya watu mpaka anaondoka na nyama.
alafu
Wewe nitakupiga.
ulisikia kwanza akisema kwa live, akiambia huyo mwingine kwa live ati unasema hukuwa comfortable na ulinyonyanga hiyo kitu. Imagine.
Nataka ukajifunze kazi. Majirani die hard, nataka ujifunze namna kuna hemu, ngoja nishuke nikushushe, then uangalie ninavyoenda na mtaratara wa hii kitu. Nataka ujifundishe. Unajua si kawaida kumwaga chai. Nataka kukufundisha ili siku nyingine ukipanda hapa ujue namna kunavyoenda. Mtaratara inahitaji unaongeza vitunguu ndani, pilipili kidogo, unadunga huku, unadunga huku. So hapa nimeingiza mpaka nyama imebaki kwenye meno. Ndivyo, ngoja nikuonyeshe. Tulia hapo chini.
Mwenyewe alikuwa ananyonya sana, ananyonya hadi anaikwamia. Anaikwamia hadi namwachia.
Sikia?
Anainyonya kabisa hadi anaikwamia. Mimi mwenyewe hata sipati chance ya kuipata. Na mimi
Umesikia hapo jirani? Yaani alikuwa anainyonya anaikwamia mpaka Hannah Benta eti analala njaa. Lakini ukiangalia chini ya maji Hannah Benta pia anakuambia walikuwa wanashare. Hata ndio maana Hannah Benta akija live majirani akijichekesha tu hii, kuna nyama utaiona kwenye meno imebaki. Umeelewa? Kuna nyama imebaki kwenye meno na hiyo ni nyama ya kumtahiri huyu mwenzake huyu. Ameondoka na nyama yake kwa meno. Haiwezekani wanawake wawili mkang'ania nyama ya mtu mmoja mnataka kuondoka nayo. Hannah Benta imzungumza vizuri. Mtaratara Ikawaje sasa? Funguka.
ni yule tu amokee, wewe malizana nayo nitachukua. Anainyonya kabisa karibu hata itoe damu. Tulikuwa tunanyonya sisi wote. Kila mtu na tani yake, tulikuwa tunanyonya kabisa. Mimi kwanza nikipatana usiku hata nilikuwa nanyonya kabisa na nasema hata.
Ala, umesikia hapo? Alikuwa anainyonya mpaka anasema sio ni ada, amesema ada. Anainyonya mpaka anakwamilia hapo. Ndio maana this time around tunajiuliza huyu ambilikimo mkura amekula kitu gani? Kumbe this time around amenyonya mpaka kunyonya tena. Akicheka utafikiri kuna omena, kuna omena imebaki kwenye meno, kumbe ni nyama ya Samiri ya Tarimbo imeondoka, ameondoka nayo. Ndo anasema hada.
Same thing to her. 360. Kila mtu alikuwa anafungua 360. Ni manduru tu za kuaminika zilikuwa zinasikika. Mimi nikiwa sitting wakiwa bedroom nilikuwa nasikia tu manduru za kuaminika. Na mtu alikuwa kwa relationship alafu anakuja
Kisha na hapo nimezidisha. Hii ndo raha ya kumwaga chai. Chukua maiki kidogo nikiendelea kunywa.
Kwanza BOSSKHAN huo jamaa jana hakufanya professional,
Unasema?
hakufanya vizuri kabisa. As mtu ambaye ako na TV yake, yani ana broadcast live kwa YouTube, hakufanya poa kabisa. Ingelikuwa watu wamekanyagana hapo, ama mtu amekuja na kisu, ama watu wametoana meno, sijui angeongea nini huyo jamaa.
So ndo nashanga, unajua mimi
Leo sasa nilisikia kwa Smart Girl ameweka kuwa ameulizwa what happened last night, sijui kama uliona,
Nipe mtaratara ili nijue takuwa ni
akasema kuwa Hannah Benta alimpigia wakiwa kwenye hiyo interview, ah, mi nataka kuja, mi nataka kuja, akamwambia kuja.
Aha.
So hii ilikuwa najua yani, so anakuja.
So si kwamba mrembo kikojozi alikuja tu from nowhere, alipiga simu akaambiwa aje.
Yes, so Sabrina ndo nafikiri ilikuwa hajui. Nenda kwa Smart Girl utapata hiyo.
Ala.
So hakufanya kitu poa.
Obinna hakufanya poa kwa hapo, hakufanya poa hata kidogo.
Yeah. So sisi ni watu wa kuongea ukweli, we will call you out whether you like it or not, it's up to you.
Yeah.
But next time ufanye vizuri.
Usilete kama hata kama mimi na Bosskhan hatupendani, mimi nikupigie simu uniambie njoo ujitetee. That's wrong.
Eti mpaka anamuita eti Obinna, unaita Hannahbenta, eti anakuja kukaa kiti cha mbele na wewe. Na yeye sio mwalikwa pale, amekuja tu from nowhere kuja kuvuruga. Tangu lini mtu mfupi akapewa kiti cha mbele? Au labda ulimuonea huruma majirani hatutamuona atapotea. Lakini sasa Obinna, mbona filter ilipotea pale? Ule si Hannahbenta, alionekana na miaka 40. Nilikaa nikaangalia mpaka nikachukua screenshot 10 10, nikiangalia Obinna ako the same, iko sawa, iko sawa. Hannahbenta unajiuliza huyu ni yeye au sio yeye? Amekuwa kama King Master sio King Master. Ajuza si ajuza. Ejigo si ejigo. Yaani alikuwa ananichanganya. Au ulimweka pale mbele tumuone aweze kudhalilika zaidi. Inaweza kuna vitu vingine Mungu anavileta kama mtihani, kumbe anakuja kukuaibisha mbele za watu. We mpaka ikafika hatua Ashangedere kutoka Amerika aliongea maneno yafuatayo. Aliongea maneno haya. Maneno haya hapa.
Dildo ni alianza.
You are quick to show things.
No, huyo kijana wake anakaa dildo ni alianza point.
No. Ni sawa, ni sawa.
Mimi nilisema mtu you go low, I go harder.
Hiyo wacha nikwambie, hiyo ni game. Unajua yeye alikuwa anataka kukuonyesha uonekana wewe ndio mbaya. Unaweza kutusi hata nikwambie, mimi wacha nikwambie, mtu anaweza kutusi hata chini ya mic aseme mbwa hii wewe ndio uko na AIDS.
Haina shida, at the end of the day, mimi I'm still a star.
Wewe ukianza kureact mbele ya watu
Unaona hapa? Hapa ni baada ya Ashangedere na mwenzake Mrembo Kikojozi wamekaa chini wakagundua kwamba katika hiyo interview wamechoma kuchoma kuchoma mbaya. Sasa wanaanza kulaumiana wao kwa wao. Wanaanza badala wakae chini wamalize shida zao chini ya maji majirani. Wanaanza kupigana vita wakiwa live. Yaani mambo ni mengi. Ehe, hemu ongeeni tuanze hiyo kitu. Mzee Kobe.
na you are quick to show things.
No, huyo kijana wake anakaa dildo ni alianza point.
No. Ni sawa, ni sawa.
Mimi nilisema mtu you go low, I go harder.
Hiyo wacha nikwambie, hiyo ni game. Unajua yeye alikuwa anataka kukuonyesha uonekana wewe ndio mbaya. Unaweza kutusi hata nikwambie, mimi wacha nikwambie, mtu anaweza kutusi hata chini ya mic aseme mbwa hii wewe ndio uko na AIDS.
Haina shida, at the end of the day, mimi I'm still a star.
Wewe ukianza kureact mbele ya watu
Already babe, isha happen na isha happen. Na nilikwambia isha happen.
ni sawa, ni sawa. I know it has happened.
Ilisha happen.
Ni sawa. Your people are very forgiving. It's okay. It may happen. But listen to me. Next time somebody calls you to an interview, don't get into your emotions. Just stick to your facts.
I'll try. That one I can't promise because that's me.
Okay? Wacha nikwambie, if you can't stick to your facts, then don't go.
Akili mmepata wapi?
Because utachaibisha.
It's okay.
So, mtu akikuita kwa interview, either you stick to your facts. If you can't stick to your facts,
But mimi nilikasirika cause mimi hukasirika.
Master, forget for fast, my woman, you know my woman, you speak fact, fact. Hiyo akili umeipata wapi hiyo? Fact which fact? My woman, which my woman where? My woman where? Sabrina alifanya vizuri akawapisha. Eti pipi yangu, pipi, kuna neno kwa Kiswahili inaitwa pipi. Ati we ni star, star where? Au ni stairs? Eti fact, fact, fact. But hata hivyo Obinna alikuwa ameboeka.
Nimekutumania hiyo video, angalia kwa hiyo akaunti yako hiyo akiongea Obinna.
Obinna alikuwa ameboeka hatari. Ukimwangalia naye mashavu amemshuka, ameboeka, hana cha kufanya. Wewe ndio chanzo cha mambo yote Obinna. Najua umemdhalilisha, ni kweli. Umefanya vizuri kumdhalilisha na kumleta bila filter tujue the real ajuza ni nani, mrembo kikojozi. You really do, umefanya vizuri. Lakini next time ukimwita mtu kwa interview, make sure asiingie mtu mwingine wa kuja kumuinteract na kumharibia interview. Usirudie tena. Hakuna mambo ya pepi pepi, maiguma ni maiguma ni pale, hatutaki tena. Urafiki wako na mrembo kikojozi uwe nje ya kazi. Umenielewa Obinna?
Sisi ndo tunatuma watu kuja kukuangalia hapo. Sasa ulituwa disappointed jana, Sabrina hakuongea vizuri. Mpaka unaruhusu mavi ya mwizi eti inasimama inataka kwenda kupigana matako kubwa na tembo kubwa. Ungepata kesi ya mauaji. Sabrina mwenyewe alinyanyuka tu nikaona matako ajigijigijigiji ajigijigiji matanye inacheza. Nikasema hapa saa mrusha hata ampige tako moja pa aondoke na mic. Sabrina angempiga hata tako moja huyo nani ambilikimo, ni yeye, ni interview, ni Obinna, wakaanguka huko Misri, kikaeleweka. Tukajua mnapeleka nani kotini. Ndivyo kunavyokuwa. Umenitumia kwa akaunti gani? Unajua siko akaunti zote ziko hapa. Okay, nimeona. Lazima kingeleweka. Ah, inakataa kuplay. What the fuck? Nafikiri nitakuwa nayo. Inakataa kuload. Inazunguka. Ngoja nirudie tena. Ni kwa sababu nafikiri, oh, hii hapa. Huyu mwanamke ni nani?
Sabrina. I invited Culture. There's a time I wanted to host Sabrina, Hannahbenta, and Captain Samir. And they told me they would come. Then sijui nani akakuwa mgonjwa. I think it was Hannah or Sabrina. Akaniambia, "Oh, nani mgonjwa, he can't come." Then baadaye when they broke up, I reached out to one of them. Tukapatana, oh, hawezi kuja. So I reached out to Culture because remember there's a time akina Prince Chala came, they came with them. So like, hey, Culture ni aje, niko Mombasa, but I'll come. So when Culture was coming, then Sabrina said, I'm coming with Culture. I was like, okay, cool. The more the merrier. They came. We were having a very good conversation until we started speaking about the allegations for the UTI, STI,
Mnasikia au hamsikii?
Yeah.
Oh, okay.
the whole shebang. So we're having this conversation, and then Hannahbenta calls me like 3 times. We went on an ad break. So when it came back, I was like, let me just call her on air. So it's oh, ulikuwa umepanga nini? So I call her. Hey, nini, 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 nini. In fact, I live 2 minutes away. I'm like, oh, cool. Come through. She came through. She was angry, expressed herself. She was not invited to the show. She came through to the show because she was watching what was happening. What I stand for as a journalist, I always believe there are 3 sides of every story. There's your angle, there's your angle, then there's the truth. Okay? But if you speak about her, it's only right that she responds to what you're saying. And if she responds, she better come with receipts, and you better come with receipts. So that's what happened yesterday. And Hannah came with receipts that people are saying, oh, it's a bit late. And Sabrina did not have the receipts, but she was telling, hey, who bring the receipts for Kisii? And Hannah did not have the receipts for Kisii or Oasis. So it became a whole situation. And then, you know, there are 2 ladies who shared a man. They have a history. They have their situation. The kidogo got out of hand. I tried to contain them. And of course, Nani felt disrespected, Culture. And at some point, Culture was like, hey, Obinna, we gotta leave. I was like, it's cool, I understand. And then when they left, I cooled down Hannah. We did the whole conversation. Samir spoke. But I know also Samir was on the side for Hannah because they are currently a thing. So of course, utatetea mtu wako. Culture was teteing Sabrina because they are a thing. So it was a whole situation that wasn't that friendly, but it was supposed to happen. Because most of the time unapata huyu akienda live TikTok, anasema huyu amefanya hivi. Huyu akienda live TikTok, anasema huyu amefanya hivi. So it was about to happen. It was bound to happen, and it did. And the minute we finished the show, I called Sabrina and Culture. They didn't pick, but I managed to talk to Culture. Texted him, I apologized. He was like, hey, my G, I'm so sorry. This was not the intention. That was not even planned. And my apologies. Was like, yeah. He also apologized for walking out. And I was like, I totally understand it because the situation was getting a bit volatile. Even me, I was like, hey, this one kidogo is a bit tricky. Because first me, I thought it's a joke. When Nani came through, I was like, what, you guys have been buddies. Yeah, but I reached out and I also texted Sabrina the same.
Mimi nahisi Hannahbenta kwa kuwa ni utumishi kwa wote, inawezekana hata Obinna alishaonja. Na
Umesikia amesema nini? Alimpigia.
Sasa kumbe alimpigia na akamwambia akuje hapo. Ina maana hapa kuna namna wanavyofanya kazi kwa pamoja. Alishampa vitumbua. Obinna, Obinna, Obinna. Obinna, Obinna, wewe Obinna. Ngoja Endelea.
I was like, hey, I apologize, my bad. And I also texted Hannahbenta the same. And Hannah told me, no, I need an interview of my own. She texted me today, I need an interview of my own. But I don't see the need of it because we already covered the whole shebang. We already spoke about the whole thing, the
Bila kusahau. Smart girl yuko hapa. Inasemekana hata ule kijana pia alipiga. Ule kijana aliacha sweta lake kule, ikaonekana huyu amevaa. Pia naye alipiga. Unaambiwa ni utumishi kwa umma.
UTI, nini, yada, yada, the whole thing. It doesn't make sense to go back and repeat it again without now Sabrina. Because now if she comes and sits down with me for an hour or two, she'll be talking about the whole situation. So I'd rather, if we are sitting down again, see the three of us, him, the other guy, and the other guy, and then we come up with receipts. Because also normally for everybody who speaks online, just know that allegations are very serious. If you're making allegations that are not warranted and you don't have evidence, hey, that is sweep. Yeah, so sometimes people just decide not to, but be very careful with the allegations you make.
Tapuru guys, tap tap.
Before you make them have evidence, ama use the word alleged.
Mambo ni mengi.
Yes, but if you come and say, ah, Obinna mimi nimejua nini nini. So naambia kuja sasa explain ulijua aje. Then sasa huwezi ku explain. Yeah, but whatever happened last night was a good thing because finally they put out what was ailing both of them, and we all knew that what was happening, it was not an STI, it was a UTI. UTIs are normal things for ladies.
Hey, Obinna. Obinna. Obinna, unasema UTI it is very normal kwa ladies, very normal where? Which lady ambao unazungumzia? Usituharibie wasichana Obinna. UTI sio normal kwa ladies. UTI na kaswende. Obinna, where? Wewe ni mwanaume, umejuaje kama ni normal? Au labda ulionjeshwa kitumbua ndugu yangu, au ulipewa utamu mwisho. Niketi wapi? Kapo hapo. Kapo hapo mbele. Majirani, mnasikia Obinna anavyosema eti is very normal. Normal wapi? Hapa hakuna cha normal. Watu wajue kusafisha tarimbo zao, wanaume wazisafishe, watoe hizo konokono, wakatahiri, na wanawake pia waweze kunyoa, wasafishe vinembe, maisha yaendelee. Obinna, endelea sasa.
Out there, if you don't know, urinary tract infections are very normal things. Ladies pick them everywhere. They can go to a general washroom, nini public one, amepika UTI, ka uchafu kidogo, nini nini, whatever. It's not a serious thing at oh, you date, she was being promiscuous, sijui nini. The way people are carrying it, it happens. And it can also be transmitted amongst each other if other people are engaging in a few things here and there. So that was it. It was no cause for alarm. The watu wanasema huyu sijui ako na nini, huyu ako na nini. So usa, breathe. Stop stigmatizing it, and then also let's stop bashing them.
Wewe, stigma inatoka wapi tena? Unatetea Crushi? Unatetea Kaswende family? Obinna, wewe endelea na show, usitetee ama hizi vita zingine tuachie. Unatetea Crushi. Umesikia hata leo mwenyewe amefunguka akasema kwamba hii huwa inanuka kisamaki samaki. Sasa wewe unakuja kutetea in the name of stigma where? Hakuna cha stigma hapa. Watu wasafishe hivyo vinembe na matarimbo yanyolewe. Unajua kuna wanaume wengine ni wachafu pia. Unajikuta haujatahiri, utoko utoko, ugali ugali umedanga dadanga huko ndani, uchafu wa kufa mtu. Sasa ukienda kukutana na mwanamke mwingine kama mrembo kikojozi, mnatengeneza kaswende. Usafi tuna majirani, tunataka watu wawe wasafi, that's it. Usafi tu. Thank you.
Let's stop beating Sabrina. Let's stop beating Hannah. The person who needs to take charge is Samir, Captain Samir. He needs to take charge, man. Put your house in order. They were your women. Nimesikia kuna wengine tena. Just call Hannah, mwambie ni aje babe, tulia. Call Sabrina, mwambie ni aje ex wangu, mazee, I'm sorry, tulia, tulenge hii story. It's easy because they are young ladies and the way it's happening like that, it gets into trauma. It comes back to the mental health thing. You might
Wewe wakuna trauma hapa. Trauma where? Mbona Frida huyu hajaenda kwa hiyo trauma? Mwanamke gani ambaye anajitambua ataenda ashare tarimbo na wanawake zaidi ya watatu? Hizo nguvu anazipata wapi? Au pia yeye mwenyewe anaenjoy kunyonya hivyo vinembe na matiti?
Mnaletana mnapeana kaswende kaswende kaswende. We subutu, hapo hakuna mapenzi. Na bado hapo watu au binti amerogwa majirani. Hivi huyu yuko nomo? Unajua kuna vitu vingi kwenye akili mpaka nabaki na sielewi. Bado unashare mtu na mtu tayari. Lakini na bado unamuita babe. Baby where? Hii baby inatoka wapi? Mpaka mnanukiana omena ndani ya nyumba. Mlikuja mkatuonyesha madawa, mnameza madawa. Leo tena kwenye show mnataka kuruka white. Yaani kwamba hakuna kilichotokea. I swear huyu demu sio akili yake. Sijui kitu gani amefanyiwa huko alipoenda huko. Kuna kitu hakiko sawa. Yaani we pretty smile huko hapo. Eti wewe kwa mfano wewe ni mpenzi wangu. Eti tunapendana, unaniita baby, honey na kila kitu. Tunaishi wote. Alafu nakuletea wanawake wengine wawili ndani ya kitanda chako wewe unapoishi. Nafanya uchafu wanaondoka na wewe ukiwepo hapo na bado mimi ni my friend, wewe ni chombo changu cha starehe, wewe sio mpenzi wangu. Umenielewa hapo? Eti ni pepe. Si poa. Hata ndo Waislamu wanaoga wanawake wawili watatu wanne. Sheria haipo hivyo. Au kamerogwa kaka katoto haka. Nimeenda kumwangalia mpaka eyebrows zimepotea. Eyebrows zimeenda, si ni eyebrows zimeenda. Uso mzima hakuna nywele. Nywele zimeenda wapi Pepe? Au wametolewa, mimi sijaelewa, au nyinyi ndio mkamchunguze vizuri. Nywele zimeenda za uso. Nuru imeenda, edge go. Hapo kwenye kiti tu anapiga mikelele, mikelele. Eyebrow go. I think hayuko sawa. Ghafla binvu Samira anaanza kumbadilikia tena. Na hapa nikagundua kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Iye Baba Talisha sitaki kuizungumzia kwa sababu nimefeel mbaya zaidi yani. Baba Talisha ni mtu ambaye namheshimu sana. Na ndio maana kila anayemgusa huyo jamaa huwa mimi nasikiaga ni mvae yani, kwa sababu kuna vitu vingi tunafanana kwa umbali yani. Lakini tuna tofauti yani. Sitakagi huyu jamaa ni basi simjui hanijui, lakini sitakagi huyu jamaa aguswe yani. Akinyamaza amefanya kosa. Akiweka nyimbo labda kwenye posti zake, akiweka nyimbo ya Injili, eti anatafuta sympathy. Afanye kitu gani kwenye maisha yenu? Mnataka nini? Akikaa kimya ni kosa, akiongea ni kosa, akiweka nyimbo ni kosa, kila kitu ni kosa. Mnataka nini kwenye maisha ya Baba Talisha? Mnataka kitu gani kwenye maisha ya huyu jamaa? Na ndio maana kila takataka ikiingiliaga huyu jamaa huwa naivaa. Sitaki kuuliza Baba Talisha amefanya nini, huwa namvaa kwa sababu huyu jamaa mumwache bwana. Sasa kuna nyingine ambayo nilikuja kuipata, hii ndio imeniua. Nafikiri ndio hii hapa. Hii ndio imeniua, nilicheka kama ndio hii. Mumesikia? Ashangedere anatishia mrembo kikojozi kwamba ipo siku atamwanika. Mumesikia tena hiyo nyingine? Nikaona uso wa mrembo kikojozi unabadilika pa kama jini mkata shombo. Nikasema ala. Nikasema hapa kuna kitu. Hapa kuna kitu kipo kimejificha chini ya maji. Haiwezekani Ashangedere anafungua kumwambia mrembo kikojozi ipo siku nitakuanika au nikuanike hapa hapa. Alitoa macho kama mjusi kafiri, kama panya imebanwa na mlango. Sikia hii hapa. Nilibaki kushangaa, ndo nikasema hapa kuna kitu. Kuna kitu demo ana protect. I think is
Nitapeana chai yako hapo ukiwa live.
Ai, kwani itakuwa mara
Unajua vile nitapeana chai yako hapo ukiwa live.
Ai, kwani itakuwa mara ya kwanza babe? Wapatie.
Oh, mimi nikipeana chai yako utashangaa.
Wapatie.
Mimi nisiwapea chai, wachana na mimi.
Hebu rudie tena.
Unajua vile nitapeana chai yako hapo ukiwa live.
Ai, kwani itakuwa mara ya kwanza babe? Wapatie.
Oh, mimi nikipeana chai yako utashangaa.
Wapatie.
Mimi nisiwapea chai, wachana na mimi.
Kuna avo.
Unaambiwa utakuja kuanika na bado unaita babe. Unapata wapi hizo nguvu jamani?
Hii ni wewe.
Avocado mko nayo? Kwa hiyo ni mtoa wapi? Na nyama huko kweli ama nyama hata ni pisi mbili mmeweka hapo.
Sitaki kusikia. Popo. Sauti. Hii sauti sitaki hata kuisikia. But mumesikia main character hiyo neno hapo. Unajua nitapatia watu chai yako na watu watafent kitaumana. Eti baby, kwani ni kesho? Ni mara ngapi umeshawapatia? Wapatie. Wapatie baby, wapatie. Hapo anaongea anatoa macho asema, he, huyu jamaa huyu vipi huyu? Huyu jamaa na bipolar nini? Mbona sometimes yes, sometimes no. Huyu jamaa vipi? Kwa sana kolo. Anaambia, unajua huyu jamaa tabiriki. Sometimes yes, sometimes no. Na mimi na Sherin pia, we Sherin. Unaona unavoglow Sherin popote ulipo. Najua utaipata FYP. Unaona Sherin, mumeona Sherin na akina nani akina Trisha wanavoglow kwa sababu wameepuka toxicity. Wako mbali na vitu vya ajabu ajabu. Aibu aibu kama hizi hapa. Nimemwangalia Sherin anapendeza, anavutia. Mtoto jicho jicho, mtoto nywele za, yani akicheka na tabasamu namuona kabisa meno anang'aa kuliko dhahabu. Angalia Trisha pia na yeye. Trisha mashallah, kumbe uko hapa. Haya. Angalia na Trisha pia. Yani ananawiri, hakuna stress za hivi za hivi za hivi za hakuna. Wamefocus na maisha yao. Na hivi inavyotakiwa. Sasa John Cena akaunganike na huyu sasa kwa sababu akili zao zinafanana. John Cena ni nani? Ni Nihan. Nihan aende akakutane kwa sababu jana tuliona Pepi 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 ashangejere akituma I love me. Zile I love me zilikuwa 12. Nilikuwa nazihesabu na niziandika. Anatuma I love, anabenta huko anapigana vita. Pepi Pepi akituma I love me kwa nani? Kwa Nihan. Nikijiuliza sasa huyu John Cena pia anataka kuingizwa kwenye Kaswende family, ni kitu gani inaendelea? Na alivyokuwa greedy, inawezekana pia akavurutwa akaingizwa kwenye Kaswende family na maisha yao yakaenda, wakapeana ugonjwa mwanzo mwisho. Muona Trisha mpaka ameshinda, sijui kuna tuzo amepata award pale. Mumeona award ile? Ako pamoja na kina nani wale? Ule demo anaitwa nani ule? Alikuwa Maureen, wakina Maureen. Maureen unaona alivyojitoa kwenye hizi drama za hawa za ajabu ajabu. Yuko zake kivyake vyake Maureen. Kivyake vyake. Mnaona Maureen huyu? Kivyake ndo navyotaka hata hawa wasichana wetu hawa wakina hawa Sherin Gabriela, wakina Trisha, hawa kujitambua tambua, wakina huyu anamuitaga nani? Rachel Toma Nyamini, anamuitaga Nyamini ni nani? Wakina Bansi, wafanye mambo yao, waende wakiendaga, mambo yanaonekana, sio vita kwa TikTok kama hivi, tunakunywa chai yao kila kukicha, mwisho wa siku wanapoteza masapota. Hivi guys, mnafikiri itachukua muda mrefu sana, labda kwa wageni itachukua muda mrefu sana mpaka udemu huyu mrembo kikojozi kurejesha masapota. Wakina Tifidoli, mnaona mambo yao ni Tiffany au Tifidoli sijui majina yao wananichanganya, Tifidoli ya. Unaona mambo wanavyofanya, wako mbali.
Huwezi kumkuta Sabrina nani, eti Sabrina nani, eti Sheri Gabriela eti anadeti wanaume wawili, eti yani yeye mwanaume na wadeti watu wakiwa watatu naye amekaa hapo. Ever never. Haiwezekani. Na kama basi itatokea, hawezi kuwaletea hapa kwa mtandao kwa sababu anajua anaharibu jina lake kiasi gani. Mnafikiri show ya Obinna ilifanyika jana jana pale? Ile show kuna watu wengi hawako TikTok ambao wameiangalia. Unajua ni kiasi gani wanamwangalia Hannah Benta, wakimwangalia wanatema mate chini, pu shaitani hii. Na kile atakapokuwa anaenda atakuwa anamwangalia, kaswende ile. Ile ni kaswende ile. Huko huko. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Mjihadhari sana. Mambo ni mengi nawaambia. Wewe ni mwanamke unajifanya unatetea mwanaume. Mwanaume ambaye anakudhalilisha mara ya kwanza na mara ya pili, huyo mwanaume. Na bado unamuita pepi pepi. At end of the day ipo siku yako pia atakurejelea tena akuaibishe tena. Mmenistua, mmeniambia eti Kaswende family iko kwa TV, nilitaka kuipasua. We, msinitanie. We, kidogo nitoroke. Sema vipi tena? So, ndio hivyo. Sister zetu ambao mliopo hapo tunawaheshimu sana, muendelee kubeba hiyo bendera vizuri. Hakuna mtu anapenda kuingia kwenye chai. Ukiingia kwenye chai, hizi recordings zinabaki milele. At end of the day, hata yule mtu ambaye anataka kukudate anapitia pitia kuangalia, akigundua hey, kumbe ilikuwaga hivi, historia yako yote anaijua kabla hakijaumana. Sherini Gabriela, wewe uliona ulivyokuwa unatukanwa kila mpaka uliwe kutukana tu unanuka damu. Niliumia. Unakumbuka Samiri akikutukana wewe tu unanuka damu na hujamkosea. Unatukanwa kwa sababu wewe ni rafiki wa huyo mwanamke wake, lakini umeshindwa kumsapoti na ujinga wake, akaja kukuaibisha eti unanuka damu. Azifu anakujua sana. Na wewe bado unajipeleka pale pale eti wewe ni my friend. My friend which? Mtu anakukosea heshima kiasi hicho. Stay away. Mungu atakuletea marafiki wapya ambao huwajui, hujui watatoka wapi, wanakunyoshia mikono hivi na maisha yanaendelea yani. Juzi nasikia anakuita eti wewe ni yatima. Anamvamia mpaka Trisha Khalid, si huyo, asio anakula pesa, anakula pesa za babako. Pambana uwalishe watu maharage, mboga majani na mayai wajambe, mnanyambiana kwenye nyumba. Apru, pa, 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 apu. Hannah Benta si nusu juzi afie kwa duvet. Si amesema mwenyewe. Samiri sulinyamba kwa duvet ukamfunika Hannah Benta nusu apoteze maisha. Akisikia mnyamba na ukinuka ndani ya nyumba mnataka kuuana ndani ya nyumba. Mnakula mayai na mboga majani. Sasa Trisha asipewe pesa na mume wake eti amepewa pesa. Shida yenu ni nini? Mwanaume gani hauna heshima? Majirani hamkuwepo, lakini jicho langu la kumanina lilikuwepo. Unaambiwa huyu mrembo kikojozi alinyamba. Baada ya kunyamba, huyu mwingine akamwambia ehe, eti usianze vita ambayo utomaliza. Akamsubiri usiku, akaunyonya, akaondoka na nyama kidogo pale pale, akachukua blanketi ile kubwa duvet akamfunika. Unaambiwa alinyamba mpaka nyumba nzima ikatikisika, na akamfunika humo ndani. Unaambia nusu kidogo tupigie ambulance ije mchukue Hannah Benta, anakata roho majirani. Alikuwa anakufa live live kwa mnyambano wa mayai, mboga majani na githeri. Akidunia.
Mungu tusamee, tupe maisha marefu tu Mungu. Tupe tu maisha marefu, tuendelee tu kucheka. Mambo ni mengi kwa hii dunia. Sasa si ndio umetuletea maisha yao kwa internet. Tutafanyaje? We. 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 Ni kubaya. Ghafla binvu nasikia story nyingine imeingia. Nakuja kusikia story nyingine, Pastor Ng'ang'a. Eti Pastor Ng'ang'a amekuja mtu kwa kanisa. Akaambia Pastor Ng'ang'a, nasikia nakutaka. Nasikia nakutaka. Pastor Ng'ang'a naye ni nani? Nitakupiga kofi nijipeleke polisi mwenyewe. Unanitaka unipeleke wapi we shosho? Yaani majira mbavu zimeniuma. Huyu pastor mimi nampendaga sana. Mimi atakuja kunimaliza. Hebu sikie hii. Wewe mbona unazima kati akijaumana? Pastor Ng'ang'a, hebu ongea. Iko wapi? Ndio hii au?
Nikutamani wewe.
Tamani huyu. Nitakupiga na nijipeleke mwenyewe polisi. Hata hapo umeniambia, hata hapo umeniambia unanitamani mimi.
Sasa unaona nikipita kwako nataka nipite.
Ngoja, ulitamani mimi ni saa ngapi? Saa ile nikihubiri.
Sasa
Ngoja. Saa ile nilikuwa nahubiri hapa hivi ulinitamani.
Sasa nikipita kwako
Tukalale sasa mimi mzee hivi utaniweza kweli?
Hebu rudia.
Nimekutamani wewe.
Kama tamani huyu. Nitakupiga na nijipeleke mwenyewe polisi. Hata hapo umeniambia, hata hapo umeniambia unanitamani mimi.
Sasa unaona nikipita kwako nataka nipite.
Ngoja, ulitamani mimi ni saa ngapi? Saa ile nikihubiri.
Sasa
Ngoja. Saa ile nilikuwa nahubiri hapa hivi ulinitamani.
Sasa nikipita kwako
Tukalale sasa mimi mzee hivi utaniweza kweli?
Sasa huyu mzee pastor aliangalia na jicho lake la kumanina. Akiangalia anayemtamani, akaambia wewe sasa sura imeungua ungua utafikiri umechomewa sigara kwa uso. Unanitamani mimi? Nitakupiga mpaka nijipeleke polisi mwenyewe. Akamwangalia akasema sasa wewe utaniweza wapi wewe? Sikitaumana mimi na wewe tukikutana chini ya maji. Nilicheka yangu nilicheka mbavu sina. Akasema hii dunia. Halafu ajitokeze mtu from nowhere. Atoke TikTok, aende, niende niende wapi? Ma age go amejazana hapa, maajuza. He? Nitoke niende wapi? Sijakaa nitulie kidogo na kuja kupata habari nyingine. Habari nyingine ambayo naipata ni ya Geoffrey. Geoffrey Emeka, shangazi kutoka Germany. Amekunywa pombe zimemfika hapa. Kila akifungua aweke muziki inakuja nyimbo ya Injili. Geoffrey we okoka. Geoffrey okoka. Nyimbo zinamwambia Geoffrey okoka. Akasema hapana. Hata we Mungu pia umenichosha. Mimi niache ni enjoy ninywe pombe. Kwani unaleta nyimbo za Injili za kukusifu sasa hivi na sio muda wake? Mimi nimechoka. Maji nilicheka. Nilicheka nikasema kwani tuko dunia gani? Hivi Germany pia ni duniani kuna nini? Huyu hapa Geoffrey.
Umeenda kuweka wimbo. Ni za Mungu zinachileta jamani. Jamani Mungu hata wewe usinione wakati wa pombe ni wa pombe. Mungu naye jamani unatuonea walevi tuanzie wapi? Yaani mpaka wakati wa pombe chile isharuke imeenda kwa Mungu. Mungu si utuache kidogo jamani. Atupe time kidogo tukunywe. Jamani.
Reines Lächeln zu deinem Markenzeichen. Probieren
Hiyo warning imetoka, hebu nione. Umeenda kuweka wimbo. Ni za Mungu zinachileta jamani. Jamani Mungu hata wewe usinione wakati wa pombe ni wa pombe. Mungu naye jamani unatuonea walevi tuanzie wapi? Yaani mpaka wakati wa pombe chile isharuke imeenda kwa Mungu. Mungu si utuache kidogo jamani. Atupe time kidogo tukunywe.
Haya, hii itaingia kwenye chai ya kesho vizuri. Huyo ndo Joffrey, majirani. Mambo ni mengi. Nani kwa guest kwani? Mbona mko wengi kwa hii guest vipi? What's happened majirani? Nataka kutoka live mniache. Haya. Nyingine hii nitaichambua kesho. Unajua leo nilikuwa na chai ya kumwaga. Wacha niache kiporo. So kwa kuwa leo tumepata maneno mawili ya kuzungumza na YBK, tukazungumza, tukaongea, akatueleza kila kitu. So nafikiri hii niiache niendelee kuiongeza na ya kesho, kwa sababu hii ya Cindy pia nitaijumlisha na ndugu zake na namna Cindy alivyotapika mboga majani, Mwiti akamwambia hata ametapika mimba. Okaro anasema mimi sio moderator kwa hii account. Wewe ni moderator. Si unajiona kabisa wewe ni moderator? Wewe atoti. Si ni moderator wewe hapo au uoni? Umerogwa. Sio hapo mimi najimina kuona. Au?
Ya, yeye ni moderator labda anaaminisha hana power labda sijui.
Kwa account, kwa main account. Unajua tatizo, huyu unajua anakuwa rafiki yangu huyu. Lakini huyu rafiki yangu naye sometimes anakuwa na wazimu. Uzuri namjua vizuri. Kuna mambo mengi. Ngoja nimwache. Ngoja nimwache kidogo. Vita zake ni zangu this time around. Ngoja nimwache kidogo. Suka. Nisuke niende wapi? Elon Musk. We Elon Musk, wewe utakuwa Okari. Kuja hapa ni kublock. We Elon Musk, una bahati sio yeye. Elon Musk ni Okari, unakuja kujiita Elon Musk, utablokiwa bila kupenda. Unajua nilimblock na main account. Mwanamke ana akili timamu. Eti suka, suka ni nini? Kwema wakuu. Kwema sana. Majirani si mkalale jamani. Kwani hamlali saizi ni usiku au ni saa ngapi kwenu? Watu 1500 mnafanya sisi tukapumzike sasa. BK, bagi lako mbona umeliweka chini? Ni kwa sababu chai iliyomo ndani humu nitaimwaga kesho nikiendelea kutafuta nyingine chini ya maji. Yes. Hili lina mambo mengi. Hii ndo finance bill ya hapa TikTok. Hapa ndo nyumbani ya kuona chai. Kuna kingine unaniuliza? Atoti, I love you too. Utasikia kwa wananizoom. Ametuma love me, I love me. Mlitaka kawapende nyinyi? Tena tutakutolea nyimbo hivi karibuni. Tutakutolea nyimbo nzuri. Atoti. Na hiyo finance bill hatuwezi reject. Hakuna ku reject. Si mnaonaga wanakuja wanaipiga vita. Wanaipiga vita lakini utaireject saa ngapi? Hivi wewe, hivi mimi nawashangaa. Hivi wewe mtu uko hapo chini unakuja kunichukia. Unanichukia unapata wapi guts ya kunichukia wewe? Unaona my love love haya sasa. Sylvie. Thank you so much. Thank you so much. Jirani Ejigo, udako haitaki uvivu. Hatulali ngo. Ngoja ni mute huyu mtu. Elon Musk anatafuta attention. Salam salam salam, kula beauty, kula block, toka hapa. Umekazi ya kuandika salam salam. Nenda India ndio unaandika namaste salam. Umeandika mara 7 nikikuangalia. Salam salam salam, hata unifollow umekuja tu na masalam salam. Kwenda ukiendaga. Hapo ukiandika neno moja usirejee tena. Unaandika na mtaratara, unaenda unaandika tukienda nalo, unaandika tukienda nalo. So unaandika neno unajirudia rudia, unajirudia rudia. Sasa angalia, hivi unaenda kurudi na Sudo. Na Okari. Okari na Peter Kioi wana ukaribu wao umetoka wapi? Mbona nilikuwa siujui. Kiatu cha Ruto tulishazungumzia jana. Salipigwa hakika Sonko. Ruto atafika mbinguni amechoka. Mlimpiga kiatu ndevu zake zikang'oka za mbele.
Kiatu alipigwa kiatu cha ajabu pa mpaka ndevu zikang'oka. Hivi ninavyoongea na nyinyi anatafuta transparent ya kuweka ndevu kidogo kidogo na aonekane mwanaume kwenye. Ameenda kuwekewa ndevu zinaitwa transparent, maana mambo yalikuwa ni mengi. Alituma hicho kiatu alikuwa na utani. Majirani, nipe hiyo nini? Hiyo mbegu. Mbegu gani? Mbegu gani? Mbegu ya mahindi, ya maparachichi, ya mapera, ya maembe. Unataka kunipa kaswende? Mbegu ipi? Kuja hapa. Una nyege? Oh, I didn't know. Nyege zitapona tu, sijali. Weka barafu, nyege zitarudi nyuma. Kwanza kesho nitamwaga chai kidogo kwa muda mchache. Kesho tuko umalaya kesho. Tuko umalaya kesho hapa. Kujeni na earphone au headphone. Tunamwaga chai kidogo afu tunaingia namna mambo yanavyofanyika kitandani na mujisafishe, mujieke sawa. So make sure mnaweka watoto wenu pembeni. Msije sema sijawaambia. Kesho tuko umalaya kesho. Masani yale yale. Mnaponiuliza saa ngapi, hamjui saa ambayo mimi naingiaga live. Hamjui saa yangu ya kuingia live always. Eti haramu kuja, haramu kwa watu wa kwenu, we peleka haramu kwenu huko. Haramu wakati wewe mwenyewe unatombana chini ya maji huko. Kuna haramu kuliko ambao unafanya chini ya maji wewe. Mimi nachukia watu mnajifanya mnajua dini sana. Haramu where? Unajisema haramu huku unatombana kama kuku. Prrr, pa, pa, prrr, pa, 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 prrr, pa, kinembe inararuliwa kama nyoka. Lakini mbele za watu haramu. Which is which? Nipandishe wende wapi? Hauna visa. Eti koma. Nikome niende wapi? This is very normal, very very normal. Very very normal majirani. Muje umevaa earphone. Kwa sababu kuna style nyingi nyingi nyinyi hamzijui na mnaogopa kupeana. Na mambo ni mengi kwa ujumla, sitaki kuongea sasa hivi. But nimewaandaa mapema mkuje na earphone au headphone. Tuko kabisa. Kabisa, you are real and love you. No fake zone. Yeah, no fake zone my friend. Sasa mimi ni fake kitu gani? Ni fake na nitakufa kesho kutwa. Fanaudhu billahi min dhalik. Subutu. Tulia, mtoto hajalala. Mnyonyeshe. So kwa nitulie, ni mimi nikunyonyeshe mtoto wako, si ndio? Eti tulia, mtoto hajalala. Sasa hivi mtoto hajalala unafanya nini na wewe sasa hivi na mtoto? Mnafanya kitu gani na huyo mtoto saizi hajalala? Au unaongeza mdogo wake, inaingia inatoka. BK nataka kunyonya wewe. Afu wewe hapi unaonekana una nyege nyingi wewe. Unajua kibaki najiuza. Unataka kunyonya nini? Uzuri nimetahiri. Unataka kunitahiri na meno? Hannah Benta alimtahiri. Alimtahiri mwenzake nani? Anaitwa nani huyu? Huyo Samiri Kiparangoto alimtahiri na meno, akaondoka na nyama. Hivi ninavyoongea na wewe, kila Hannah Benta akicheka, nyama ya tarimbo inaonekana kwa meno. Sasa na wewe unasema unataka kunyonya. Unyonye uondoke nayo au unyonye uipeleke wapi? Where? BK nakutaka unipeleke wapi? Age yangu imeenda, unanipeleka wapi? Nimezeeka. Ati taratibu.
Kaa kimya. BK, I wonder majirani wako wanasemaje huko Zimbabwe. Majirani wenyewe wanasemaga huyu mwenda wazimu vipi? But ngoja nikuchekeshe. Hapa Zimbabwe nafanya kazi ya kulima, nina shamba la mahindi, shamba la miogo. Nikitoka hapo naenda kuvua samaki. Hiyo ndo kazi yangu. Ehe. Kuja ni kublock. Eti alienda wapi? Unauliza as who? We heartbreaker. Unaniuliza nani? Emu andika tena ni kublock. Takataka. Au ni wewe unakuja? Wewe msiniletee ushetani wenu hapa. Unaniuliza nani? Mimi ni baba ya mtu hapa. Kila mtu saa na kwake na papumzika. Au mnakuja kunijaribu ili niongea kuongea. Hebu toka hapa. Alienda wapi? Ni sasa mtu ajiulize eti Monster alienda wapi? Sana fungua live yake. Si usubiri mpaka kirudi ndo ndakunani. Hausikii tunaulizana Samiri alienda wapi? Samiri alirudi Amerika akiwa mlemavu. Ameacha ngozi ya tarimbo Nairobi. Na wajua. Mimi najiita heartbreaker na kisudu na kuja kuniuliza maswali hapo. Unauliza azuhu kumambuzi. Akomote. Usingizi. Usingizi mi saizi saa 10. Tuko 4 na dakika 1. Saa 10 jioni nalala sanga. Wewe vipi? Wewe ukienda kulala mimi ndo naamka. Usingizi napata wapi? Hausikii ngumi zinaruka huko nje? Hizo ni ngumi. Ni saa 10 na dakika 2 sasa hivi ninavyoongea na wewe. Jioni. Kwani tizi? Kwani uliona nime eti kwani tizi? Kwani niko Eti wewe unakuja kwani ni tizi? Kwani akili yenu mimi niliwaambia niko Zimbabwe, unakuja kwa mambo ya Tanzania natoka wapi hapa? Kama sio kierere kinakuponza. Ngoja ni mute mtu mara moja. Unakuja kunitajia mambo nilipotoka. Ni kumute na kukuunmute. Thank you. Nimekumi, usiandike tena hivyo please. Mambo ya Tanzania yananihusu kitu gani? Huku ni saa 6 usiku. Mko saa 6 nyinyi? Ah, sawa. Maji si mkalale sasa majirani, mnasubiri kitu gani? Na we smart girl, una rekodi vitu gani hapa? Najua una rekodi mpaka basi. Una rekodi nini saizi? Una rekodi vitu gani saizi hapa? Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Nilidhani wewe ni Mtanzania. Hapana. Mimi sio Mtanzania. Mimi ni Muhindi. Ni Muhindi na Mwarabu na Mchina. Nyumbani kwetu original ni Japani. Baba yangu ametoka Omani, mama yangu ni Japani. India ni kwa shangazi yangu. Dubai ni kwa babu yangu. Makofi kwangu tafadhali. Mambo ni mengi dunia. Yani kiujumla mimi ni cocktail. Akidunia na mambo hii. Sasa ningejibu kitu gani sasa? Ndo kunavyoenda. Zimbabwe. Kotrida bado upo? Sikuonage siku hizi. Ulimwacha Lady Jackie na koti yake ikapotea. Unaona miwani? So, Lady Jackie alikuwa analia inarukaruka. Kama na kataroni kajiuliza, mama utakufa. Utakufa mama. Kotrida yuko wapi akufute machozi? Tulikutafuta Kotrida Germany nzima tukuoni. Kila tukikutafuta Germany nzima, tukatuma mpaka polisai. Tulituma polisai waje wakutafute, uje umbembeleze, lakini ikashindikana. Tukasema sio shida zetu na it is very normal. Watu walie tu, kwani ni kesho? Mimi huyo demo alinitoa kwa roho.
Juzi nimepata matatizo, najaribu kuheal, nimesha heal already, so najaribu kurecover, napigana vita na adui yangu, eti from nowhere huyo dem eti anajitokeza pia anakuja kupigania adui yangu, na yeye pia ni adui yake, lakini kwa sababu anataka kuonekana, anatafuta mapenzi. Na nilikuwa nikimhost hapa kwangu, nikimpatia platform ambapo dunia nzima inampiga vita, na kuja hapa anapata platform, anapata ile relevant, lakini at end of the day ndio huyu. Nikaona shaitani pita, nguruwe pita, Shakahola. So anakuja ananitukana na adresi, mimi simjibu ngo, anajibiwa na Peter Kioi, sio mimi. Sipeani. Yani mimi niko, unajua papa nisha, kuna watu nikiwajibu tu watapata michango kupitia jina langu, wataenda kuchangisha, kwa sababu wakinitukana nikiwajibu hapo hapo napeleka trafiki kwao. Hiyo trafiki nikipeleka pale ni sasa nimewatajirisha, na mimi sitaki kumtajirisha mtu this time around. Kuna kingine sio kidemu cha nani? Kidemu cha TikTok. Huyo tunasubiri kumroga na siwezi kumjibu kwa sababu nikimjibu pia ninampatia fame. Sababu huyo nimegundua pia anataka fame by force. Sasa huyo unamroga au unamtumia watu wanamtoboa tumbo. Pa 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 pa, tumbo inatobolewa, tunatoa mautumbo, yanapikiwa ndege, tunaanika au tunatupa baharini hivyo. Mautumbo akishatolewa tunampeleka India, tunamtibia, tunamwambia funga mdomo, wacha kuingilia kwenye vita ambazo huziwezi. Ndo kunavoenda mtaratara. So hivi alisubiri, hey, Bosskhan na mimi kina address hapa. Hey, subutu ni kwa address nikupelekea wapi? Badala nikutumia watu wa kukaange yani. Wakupige mpaka wakung'oe meno ya mbele. Anatafuta fame na jina yangu where? Mimi sipeani nani? Sipeani utajiri this time. Mimi kuna maadui zangu na wajua wakijitokeza tu from nowhere na wakanyaga. But hivi nyangalika vidogo vidogo hivi. Na vitazama tu hivi kwa umbali. Na tunaviroga au tunavitumia maguns kama Chupi Kitenge anavyofanyaga. Gunza anakuja na hama kama hii hapa. Pu, kwa kichwa pa. Mtu ana faint, akiamka anamwambia unamjua majirani? Namjua. Unamjua majirani? Namjua. Unamjua wapi? Namuonaga TikTok. Utakoma jina lake from today. Mwambie I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Umeshapigwa hama ya meno. Meno huna. Ni kubaya. Ni kubaya huku nje. Niko shaya sera makuru.
Oscar, wacha nikuache tupatane kesho inshallah.
Inshallah panapo majaliwa ya Mungu. Kwa heri.
Amina. Haya, kwa.
Yeah. Na mimi ni dakika 3 za kutoka hapa. Dakika 3 za kutoka. BK naomba kunusa makende. Subutu. Umeze bon. Ça va. Makende utanusa siku ya Krismasi. Wambonye nakuonye kabisa. Krismasi utanusa makende. Na ukianusa una make sure umebeba mimba ya watoto mapacha. Twins, unajua ukinusa tu makende yangu unabeba mimba. Na usiende kunitangaza eti umebeba mimba. Ulitaka mwenyewe.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.